Malalamiko yameshawafikia Tanzania Football Federation ambao ni shirika la mpira wa miguu wa soka la Tanzania, ambapo baada ya kile kilichotokea, yani ubadhilifu wa matokeo na utengenezwaji wa matokeo kwa kupitia refari wakati Ramadhan Kayoko ambaye ameweza kusababisha na kuleta mjadala mzito, lakini kiuhalisia na ukweli ni kwamba Ramadhan Kayoko amehusika katika ushindi wa kikosi cha Yanga Wanajangwani, na mpaka muda huu tayari klabu ya Simba imeweza kuandika barua ambayo inamhusu Ramadhan Kayoko. Kwa hiyo tunasubiri mrejeo kutoka kwa TFF ambao watakuwa na maamuzi kama ni kutoa faini ama kuweza kumfungia moja kwa moja ama kumfungia kwa muda utakaoweza kutajwa kwa huyu refa aliyechezesha dabi ya tarehe 19 mwezi wa 10, kwa sababu kila mmoja ameona, ameshuhudia, na hata kama utakuwa unarudia mara mbili mbili, basi kwa asilimia kubwa tunaweza tukasema kwamba man of the match alikuwa ni Kibu Dennis Prosper ambaye kwa asilimia kubwa aliweza kufanyiwa faulo ambazo pengine klabu ya Simba mpaka muda huu ingekuwa inajivunia na ingekuwa tayari katika ushindi mnono dhidi ya kikosi cha Yanga wana Jangwani, ambapo aliweza kufanyia ukatili na Ramadhan Kayoko ambaye ameweza kuwanyima pia clear goal, ambapo ilionekana kabisa kwamba kuna offside. Yani mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo ameweza kuonekana kwa mwamba Kibu Dennis Prosper. Cha msingi tukutane kwenye comment, la mambo ndo kama hayo. Refa Ramadhan Kayoko ameweza kufanya yake kwa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.